Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, na tunaunguruma tukitokea jiji la Mwanza. Tumetembelea maeneo moja inaitwa Igogo. Haya maeneo yako kata ya Pamba na hii ni Nyamagana na hapa ni Mwanza. Niko kwenye kijiwe kimoja cha kahawa, tunataka tujue tunaelekea kwenye mechi za kimataifa na leo Yanga anatupa kata yake ya kwanza. Je, awamu hii tumebahatika kuziingiza timu zetu zote kubwa. Tunamzungumzia Simba, yeye kwenye klabu bingwa ni mzoefu tu. Na Simba wa ligi kuu sio Simba wa klabu bingwa. Na awamu hii tuna Yanga, na Yanga naye amejipambanua vizuri, ametoka kumpiga mtani wake goli 5. Amempiga 5G na wameenda kuusimika. Je, 5G leo itaonekana kule aliko?
Kwanza kabisa naitwa Julius James alimaarufu Skudu Makudubela. Mimi ni mwananchi shabiki wa Yanga.
Hebu tupe mwelekeo wa leo. Wale wa Algeria unatoboa?
Lengo ni kutoboa, ila mpira nao unaachiwa nafasi yake, ila lengo ni kutoboa.
Una dakika 90.
Ndio.
Unaielezeaje Yanga yako sasa kiujumla?
Hatuna hofu ya matokeo sana kwa sababu timu yetu ni nzuri, ila tunakuwa tunazungumza, tunabakiza maneno kwa sababu ya mpira. Mpira lazima uheshimu. Ila kwa hali ya kawaida tu kila shabiki ukimuuliza anakuambia Yanga iko vizuri kutokana na performance ya siku za karibuni. Tuko vizuri.
Yanga wanasema Yanga wako vizuri, lakini ameogopa kwa sababu anawaheshimu sana anayokutana nao.
Tuko vizuri.
Ni katika miamba minane, miamba kwenye top 10, Belouizdad wamo.
Ndio.
Ndio anaenda kukutana nao.
Ndio.
Kwa tumwachie, tuachize dakika 90.
Ndio.
Na asubuhi tutarudi hapa kesho asubuhi. Je, Yanga katoboa ama katobolewa?
Hilo la kwanza.
La pili.
Na hilo la pili alipo, la kwanza ulilotangulia kusema ndio katoboa.
Ndani mwana Simba mzee wangu, natumai wewe ni mnyama. Maana wanasema kuna msemo wanasema ukikuta, wanasema hivi, ukikuta mzee wa Simba ni mzee wa hekima, lakini mkikuta mzee wa Yanga ni umri wa kufa. Ni kweli?
Mimi umri wa kufa, mimi mwana Yanga.
Uko kwenye umri wa?
Kama wakufa ni wakufa tu.
Hebu tuambie, mtazamaji anataka akusikie majina yako anayekuangalia. Unazungumzaje mechi ya leo?
Kwa majina naitwa John Charles Mbasi. Niko hapa Igogo na mwenyeji wa hapa.
Sawa.
Kwa kifupi mechi ya leo kwa kweli ni ngumu. Ndio ngumu, lakini kiasi chake sio sana.
Sio sana.
Lakini tunaamini kwamba
Tutapata ushindi.
Tutapata ushindi.
Tunaamini kwamba leo Yanga tunapata ushindi. Nani mwana mnyama lunyasi hapa?
Tuko wengi tu wana Simba.
Wana Simba wako wengi wanasema. Hauogopi zile tano mwanangu?
Wewe tano zimeshaisha hizo.
Zimeshaisha?
Zimeshaisha.
Unaitwa nani?
Shabiru Shabani.
Unaizungumziaje Simba yako?
Simba yangu ni nzuri.
Unaizungumziaje mechi inayofuata ya kesho ambao utacheza na ASEC Mimosas?
Ya Jumamosi. 3.
Unashinda?
Nashinda.
Mbona kama hakuna kocha, unashindaje?
Nashinda hivyo hivyo. Hivyo hivyo ndio timu yangu, nashinda.
Hivi hebu niambie ile hali ya goli 5 mwanangu, ulilala?
Nililala, ni mpira tu matokeo. Kwani nililala. Matokeo tu.
Maana ni nyingi.
Ni sawa, ni nyingi, si unajua wenzetu walituzidi kidogo, ila kawaida tu.
Eti bro, sio kwamba mlijaa kwenye mfumo ndio maana mkapigwa zile tano, ila ni matokeo tu ya mpira.
Sisi hatukuja kwenye mfumo. Ni matokeo tu ya mpira. Na wao walitoa nje, maana kabla ya mechi kwanza waliwahi kwenye kona za goli. Sasa kajiuliza kule walikuwa wanafukia nini, kile walichokuwa wanakichimbia pale ni nini? Sasa nikashindwa kupata jibu. Mpaka hadi sasa hivi tunajiuliza, yani wakaamua mgeni rasmi watuumizie ili kusudi wapate matokeo, na walifanikisha walichokuwa wanakihitaji.
Ina maana asingeumia mgeni rasmi mechi ilikuwa ngumu.
Yaani ilikuwa 2-1.
Kwa hiyo ashukuriwe Diarra kwa kumuumiza yule.
Ashukuriwe Diarra. Maana aliwaambia kina Jobu muumizeni yule, akala chale kabidi aingie mwenyewe kumuumiza.
Wanasema mlimuumiza mgeni rasmi. Mgeni rasmi aliumizwa ndio maana mechi ikaenda hivyo. Ni kweli?
Nadhani ni kweli, sio wewe uliona?
Hawa ni wale wale tu watasifia eti.
Yaani wewe usio na wasiwasi nao, weka mabango. Sisi bana, aibu yao ni leo. Hizo kelele walizonazo zinafutwa leo, maana pale wanaenda kulala, wanarudi kuweka mabango tena. Tumemwambia waje na Mwanza waweke mabango, maana ya Dar es Salaam wengine hawana TV hao watu wao.
Wengine hawajawahi kufika hata Dar.
Hawajawahi kufika Dar na mabango hawajayaona, wanasikia tu. Kwa hiyo wamwambie engineer alete mabango na Mwanza huku waone. Lakini mpira hapana, wao ni mabango tu.
Bwana, wanasema mabango mnayaona tu kwenye Insta. Na nyewe wana Mwanza mnataka bango lenu. Ni kweli?
Sio kweli.
Hamtaki bango lenu?
Anayaona yeye, si mabango ya nini? Tano zinajulikana. Hata usipoweka mabango tano zinajulikana, tuliwafunga tano.
Umesema?
Kipofu kaona mwezi. Yaani ni kipofu. Mungu kampa uwezo wa kuona tu kidogo tu, kaona sungura. Alafu akamrudisha kwenye upofu, akajua sasa hakuna kiumbe mkubwa kuliko huyo. Kwa hiyo ndicho walichokifanya wana Yanga.
Tulikuwa na mshauri engineer kwa sababu magodoro wanayo. Sasa angetengeneza zile bed cover akaweka yale mabango kwenye bed cover, akawauzia ile waweke kwenye magodoro. Maana si wao ni watengeneza bed cover. Hawa plan aweke kwenye mabati biashara yake ili yasambae kwa urahisi. Mimi najua akitengeneza bed cover yatafika kote.
Bwana GSM wadau wa Mwanza wanakuomba zile goli tano ziwe kwenye bed cover na watanunua na Yanga ili wawe na ukumbukumbu vizuri.
Hey, salama salama, ni heri ndugu yangu.
Mtazamaji anataka kusikia jina.
Mimi naitwa Suleiman Kantu. Mimi ni mwananchi. Umeona? Alafu hizo habari wanasema kwamba mabango na nini. Unajua si habari, si swala la ajabu muwindaji kumuua simba, si ndio? Ila simba akimuua muwindaji utaona hadi kwenye magazeti kuna mwindaji kauawa, eh. Kwa hiyo sisi si wananchi ndio tunawinda. Kwa hiyo kumuua simba si jambo la kawaida. Kwa hiyo hii si habari ya kushangaza, ila kilichonishangaza mimi ni idadi ya goli kuwa chache, japo kwa wanayanga wengi wanafurahia goli tano hizo. Mimi nilikuwa nategemea kwa jinsi
We. Goli chache, goli tano.
tano kwa Yanga hii.
Toka mwaka 2012 zimedumu miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Tunazungumzia leo. Unajua tunazungumzia leo kwa Yanga ya leo na uwekezaji wa Yanga ya leo. Sio kwa idadi ya goli hizi. Haiseni ndogo. Unajua Simba hapa angetakiwa apigwe hata goli 8.
Huyu jamaa na utani. Goli tano kwa sababu zimeleta zama. Mara mwenyekiti ondoka, mara twaigeni ondoka. Hizo sio goli tano. Anasema zingekuwa 10.
Hiyo ni hekima, unajua ndio maana nasema mimi sijaridhika na hizo goli. Na hapa wale si majirani.
Kwa raundi ya pili mtaka kuongeza kipimo kingine.
Utaona. Utaona kwanza mbabe wao leo utaona tavulala. Afu maisha yataendelea.
Mzee vipi?
Mimi kwa jina naitwa Sylvester Joseph. Wao wana Yanga ni unyama mwingi, ni mwana Msimbazi.
Huyu ni mnyama.
Ni mnyama mwana Msimbazi. Wao Yanga walifurahia kwa kufunga Simba kwa kujua kabisa kwamba tumefunga timu kubwa, na ndio maana wakatengeneza supu wakala. Hayo ni matokeo tuliyokubaliana nayo. Kwa kuwa walitengeneza supu wakazila, hizo ndio watakuja wazitengeneza tena, zitakuja ziwavuruge tena mara ya pili. Kwa leo hatujasema kwamba eti watasema tunaweza tukatengeza tena utaratibu wa kuweza kujua kwamba wako kwenye kimataifa. Tunaomba wacheze, waache kusema kwamba wao ndio wanacheza timu, kujua kwamba wao ndio wamesajili. Hapana, Simba na sisi tumesajili. Kwa hiyo wao wanaenda wanajiaminisha kusema kwamba wamesajili kuzidi Simba. Hapana. Kufungwa kupo na kufungwa kupo.
Upo.
Kupo. Mbona sisi tuliwafungaga 5-0, 6-0, 4-0, 2-0? Kwa nini hatukutengeneza vitu kama vya namna hiyo?
Hiyo ni kumbukumbu haitofutika, wala hawana uwezo wa kuifuta tena. Na kama walishinda kipindi hicho, ni mambo ya zilipendwa hayo, sio Yanga hii. Hii haiwezekani.
Yanga hii inatisha mwanangu.
Yanga hii inatisha, na leo tunashinda goli moja kupitia Aziz Ki Stefan.
Ah, mwanangu umechungulia ama?
Tayari muda mrefu sana.
Yaani hawa wana Yanga wana vituko sana.
Wanasema leo wanashinda goli moja.
Hilo goli moja hawatalipata. Hawatalipata kwa sababu moja. Unajua hawa wanakuwaga na matokeo ya mdomoni. Unasikia? Na haya matokeo yao ya mdomoni ndio maana 100% wanafeli. Kwa leo sio kama watapigwa tatu, itakuwa ni 2-0. Na wakikosokoswa mbili, yani zile tatu za, yani wakikosokoswa mbili, ila lakini tatu zinawahusu.
Leo ndo mashindano makubwa kabisa unapozungumzia klabu bingwa Afrika. Ndo mashindano makubwa ya Afrika. Mashindano ya pili ukitoa lile lililotoka limeisha juzi juzi hapa na Mamelodi kuwa bingwa wa FL. Tunaitakia Yanga ishinde, tunaitakia Simba ishinde.
Kumbuke mnyama anatuza ushabiki bora Afrika.
Kwa hiyo nyie ndo mashabiki bora.
Mashabiki bora Afrika. Yaani wao bado wanaiga. Wataendelea kubaki kuwa ni Vyura FC, Vyura FC basi.
Naitwa Amos Garea. Napatikana kwenye mtoa wa Igogo Bugarika. Hiki ni kijiwe cha kahawa kimechanganyikana Simba na Yanga. Ni mwenyewe ni mwana Simba lialia.
Lialia.
Lialia. Kwanza nikipigwa tano mwenyewe sili hata siku mbili tatu.
Ukula.
Sikula kabisa, uongo mbaya. Sikula. Sikula. Kwanza unaposema mambo ya Simba na Yanga tano hizo, kwanza najisikia vibaya sana.
Mungu wangu.
Najisikia vibaya kwanza, roho inaniuma. Nafungwaje tano na watu wabovu?
Sasa mnafanyaje mzirudishe?
Ndo naunda kamati. Naunda kamati Ya ufundi kwa sababu siku walituzidi ufundi wa benchi wa nje wakaruta wala mageti, lakini naunda na mimi kamati ambayo itapita angani.
ya ufundi.
Napita angani, sio getini, napita angani.
Paka kwa Mkapa.
Mpaka kwa Mkapa. NT. Wenyewe wametupiga tano amefurahi. Lakini sitarudi.
DDF Herbal Clinic, Herbal Life, Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia. Maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.